Kiongozi Kiza, kuna maana gani ya kuongoza himaya kama hii pasipokuwa na nguvu? Hakuna maana yoyote. Ile chupa lazima niifungue. Mimi ni Zinja mwana wa Zinja.
Sasa nakwambia kitu kimoja, mimi ndio Kiza wa eneo hili. Unajua maana ya Kiza? Kiza maana yake unajua? Nitaweka usiku hapa na hakuna mtu yote ambaye anaweza akajua nimefanya fanyaje. Mimi ndo najua siri nzito. Kiza wa kijiji hichi, Kiza. Nguvu zilizoko kwenye chupa kwa sasa hivi muda wake bado. Muda wake ukifika utafungua kile kichupa, lakini sio kwa leo wala kwa kesho. Kile kichupa kina muda wake na kina tarehe zake na kina miezi yake, sio kwa mwezi huu. Tutochea maafa katika kijiji. Mimi na mambo mengi ya kufanya, unajua. Hayo maswala kuona kijiji kimebadilika, kimeingia tafarani kwa sababu ya ujinga wenu. Sasa wewe na Biki Pompe, yaani mnakaa mamlaka. Wewe ni chifu, lazima mamlaka yako uongoze kama kichifu bwana. Uongoza baba babako. Babako alikuwa ana mstari wa unyoka. Wewe mbona sasa unataka kuyumbishwa na wanawake? Yaani anakuja Biki Pompe anakupanga, unapangika, anakuambia ili unaeleweka. Nisikilize mimi Kiza wa kijiji hichi. Leo unataka kufungua, haya fungua. Mimi naondoka. Msinitafute kwa lolote. Wewe ni chifu, tumekubali. Lakini usitake kuleta maafa katika kijiji hichi. Unatumia mababe. Haya kifungue. Yule Biki Pompe anakudanganya, yule bibi anakudanganya. Kama mamlaka mnataka kwenye kijiji sio hayo. Kwa heri.
Kinguya, wananipandisha pressure.
Chifu asumbue yule, maneno ya mkosaji tu. Tunahakikisha kile kichupa tunakifungua na mkuu wangu unakuwa na nguvu.
Wanataka kunipangia, wanataka kuniendesha. Mimi siendesheki. Zinja mwana wa Zinja. Mimi ndio kiongozi wa hii himaya.
Ndio chifu wangu.
Lazima nikae kwenye msimamo. Kile chupa nitafungua na nguvu nitazitumia. Siwezi kukubali. Lazima nitafungua.
Alihetaje kuko chimloliwe ale chimloliwe ale kudadeki yani chuma chibita do, yani utegwe do chini wategula chini wansojimatamagano keka nibitaguta no mdano nitigana yani watanijua mwaka huu nikichanganya huku kuna mboga. Ah, huu umekaa vizuri. Nikiangalia ile shamba hili, ukipita pale kwa mzee Muhomba, hapo mzee Muhomba, nina matama kuno niguza. Yani mtu huyo anakimbilia mwindi mwindi, sio mwindi wa ajabu ajabu.
Mume wangu.
Matoto huyo.
Oh, za asubuhi.
Salama kwema.
Kwema.
Ndugu yangu naona umeungua kwa ulipo viatu sasa viatu vyenyewe ndio hii pea moja sikia.
Asante.
Vaa kwanza hivi. Mimi kwa sababu nipo shamba hapa hakuna tatizo. Ehe, safari wapi? Naona umebeba mtoto ndugu yangu.
Nilikuwa naenda hapo mtoni kufua.
Unaenda mtoni kufua? Huko kwa makini ndugu yangu. Kuna Azizi, kuna Jeradi. Kuangalia wake za watu tu macho inawatoka.
Ah, usijali mume wangu.
Sasa sikia. Hapa kwenye kidumu changu kile maji yameisha. Naomba upitie uende nacho.
Haya, baadaye bwana.
Ah, haya bwana mama watoto. Ukipata mke unaoa. Uwe makini huko.
Sawa mume wangu.
Na mjua Jeradi miguu membamba, kuangalia wake za watu tu ndo kazi yao. Hale chilite. Tanje kuko chimloligwe.
Ale jimo ale tanga mzee Muhomba wewe. Hiyo kukosa wewe.
Nahisi kama kuna kitu kinanifuatilia hivi. Au ni mawazo yangu? Ngoja zangu kisimani.
Ah, mbapi chimalulengwe chikatumba mbeli sambo chikatumba mbeli sambo chikatumba. Yaani mwanamke mpaka aende huko arudi, mimi hapa nakuta shamaliza, tunachuma matembele, tukipata na kaugali kama nyama vile.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu.
Yaani agwe uze kuno.
Shemeji Kajachuma
Meli.
za saizi kwema za wewe?
Salama kwema? Ah, nipo bwana mwenzao natengeneza mazingira hapa Kaundime. Yamestawi hapa yani nakwambia. Akija Kaundime hata hangaiki mama watoto. Huku kuna mahindi akitaka tu anachuma, aenda kuchemsha. Mgogo mwenyewe mwenye nguvu zangu mjini.
Hongera.
Nalima. Vipi sasa naona tena wewe na kibegi huko?
Tunajua tena naenda mtoni.
Ah, unaenda mtoni?
Eh.
Ah, na mwenzio kashatangulia.
Tuliongea sema sasa ndo amenitangulia.
Ah, kumbe mlikuwa mshapanga tayari.
Eh.
Naenda katangulia kaenda huko. Nimwambia na maji yangu asisahau.
Aya shem.
Ila asija akaja kina Gerard na Azizi wakagawana.
Hamna shem.
Haya bwana. Tunajua mwanaume bwana tumwambia mateso nimtengenezee Kaundime azidi kunenepa. Si unamuona mtoto mwenyewe anavyonawiri hivi.
Hivyo hivyo kupambana.
Eh.
Eh.
Ah. Haya bwana.
Mambo mazuri hii mboga da.
Ah. Ale da. Chechi uone maisha za wagaibita.
Yesu ni wangu wa uzima na milele. Yesu ni wangu na uzima na milele. Yesu ni wangu. Rafiki yangu Kaundime, ndio umeshachoka mpaka umelala. Kaundime, Kaundime, ina maana ndio ushafua mpaka umechoka umelala? Kaundime, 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 kwamba umechoka kufua ndio umelala au? Kaundime, amka! Mbona kama kuna kitu hapa? Kaundime, Bwana mume wake, maana ameniambia sasa hivi ameshuka. Kaundime, hapa pana nini? Ngoja nimwite mume wake.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Vipi hali?
Safi, shikamoo.
Marahaba za kwenu.
Safi tu.
Karibu.
Asante. Bigi Pompi. Juzi nimekaa nyumbani kwangu ninamuona Bwana Kiza huyo, hai hai. Haya, karibu, asante. Amefika, tumesalimiana. Nilipomaliza ananiambia nimekutana na Bigi Pompi hapo.
Ni kweli tulikutana pale njia panda, mimi nilikuwa naenda kwake kwa sababu yule chifu alikuja nyumbani. Anataka kile kichupa kukifungua. Nikamwambia haitawezekana. Akanambia mimi natoka naenda zangu huko, nikirudi nitapitia nyumbani, ndio tulimalizia na hapo.
Basi udugu amekuja. Alipofika pale amekuja tena amekasirika. Inavyoonekana kwamba wewe umekutana na yule mtoto, mmeshauriana kutaka kukifungua kile kichupa, wakati miko na mila zake zote wewe unazijua. Kile kichupa kwamba kikishafunguliwa basi kijiji kitapata madhara. Sasa inakuwaje bibi Kipompi anakwenda kushauriana na yule mtoto akifungue kile kichupa wakati mila zote anazifahamu na miko yake? Kwa hiyo yani yeye Bwana Kiza amekasirika tena, amechukia na amechukia tena. Kasema kama ni ubaya ubaya. Na mimi kama mama Kivunde, kama unavyonijua na udugu wangu wa karibu, nikasema wala sikai nalo kimya.
Leo nalala nalo, ila kesho nalifikisha kwa Bibi Kipompi. Kwa nini Bibi Kipompi atusaliti wakati yeye mila na miko zake zote anazifahamu? Mimi nalipeleka. Kwa hiyo kama ni ubaya, ni ubaya, lakini mimi siwezi kukutupa udugu wangu, nimekuja kukuletea mazima mazima kama lilivyo.
He. We vipi, mbona yeye au umemkuta mke wangu na Jeradi huko bondeni? Kashakuja na kaundime wangu huko. Umewakuta huko nikamfyeke miguu ile hivyo kwa membamba.
Hapana shemeji, bora ningemkuta na huyo Jeradi.
Ehe, shida nini?
Nimemkuta mkeo kalala chini hivi, alafu haamki.
Yule nguo nyingi zile kafua kachoka mtoto mwenyewe mayai yule. Ah.
Shemeji, nisikilize mimi, hata mimi nimefikiria hivyo hivyo ulivyofikiria kwamba amefika, amefua, ameona amechoka, ameona bora apumzike, lakini sio hivyo.
Nini sasa?
Ingekuwa hivyo ningemwamsha angeamka. Shemeji, nimemshikashika, lakini
Umemtikisa, umegusa humu hapumui.
nimefanya kila kitu lakini hajaamka.
Ah, huo ubaya huo. Hiki kijiji kinatafuta mimi ubaya, kinataka kunijua mimi nani?
Ndio maana nimekuja kukuita.
Twende. Twende, twende.
Fanya ubaya.
Weka undime. Ah. Haina mahala. Na kuuliza akili unazo? Yule si anafua pale amelala saa ngapi hapo?
Lakini mimi nimemkuta hapa amelala.
Hem, chukua tuondoke huko, ushantia nuksi mimi.
Ni kweli nimekuta amelala pale, nilikuwa namwamsha haamki.
Ni kweli mbona yupo huko amelala pale pale kuna kitanda.
Sana mimi sijui, nashangaa namkuta saizi anafua, alikuwa amelala.
Hem, tuondoke na watoto. Ah.
Ah,
Shika funga nguo tuondoke.
hii itakuwa nini?
Hata maji ulikuwa bado hujachota na wewe.
Namwamsha hajaamka.
Tuondoke bwana, tutachelewa. Ilanga jita.
Na
Tuondoke na watoto.
hapa sio salama hapa. Au kuna kitu? Na mimi ngoja nifikishe.
Mimi ndo msaliti.
Ehe, kwa maoni yake yeye, lakini jinsi alivyonifikishia mimi ujumbe na mimi nikasema aka nalipeleka kwa udugu wangu. Kwa hiyo nimekuja kukuambia Bi Kipompi msaliti.
Hivi kweli nyinyi mna akili nzuri kweli? Usaliti wangu mimi kitu gani? Na mimi ya maswala sijaongea naye mzee Kiza. Nimefika pale nimeongea naye maswala kusema chifu walikuja mtoto wake anataka kile kichupa kifunguliwe. Mimi nikamaka yeye akanijibu, bwana mimi natoka naenda zangu huko, nikirudi nitapitia. Mimi sijaongea maswala yalokuwepo. Zaidi ya kumwambia yeye alikuja chifu kichupa kile anataka kifunguliwe. Haya itakuwa matatizo. Tumeongea tumemaliza. Mimi usaliti wangu kitu gani? Mimi msaliti kweli? Yaani mnakaa na huyo Kiza mnaongea kama mimi msaliti, si ndio?
Sasa udugu mimi nimekuletea.
Nakuuliza, mimi msaliti na kwa nini mnapenda kunifuatilia?
Sio mimi Bi Kipompi, sio mimi.
Sio mimi, ni kwa nini mnapenda kunifuatilia?
Mimi tena.
Hivi mnataka nini kwangu? Nakuuliza mnataka nini?
Bi Kipompi sio mimi.
Tena kaa chini huko. Nimeshasema hivi, mimi ndo bibi Kipompi. Mwanzo na mwisho. Mtakuja kuwafanyia kitu kibaya. Mimi sio msaliti.
Lakini sio mimi. Eh? Mimi nimekuja kukuletea kama lilivyo, nikasema sikae nalo kimya, nipeke kwa udugu wangu kwa sababu mimi nacho tuko karibu. Haya mambo kaleta bwana Kiza nyumbani kwangu. Sasa ubaya mimi uko wapi?
Sipendi unafiki. Mmeongea na huyo Kiza ya kuongea, mmeamaliza. Nimesema mwanzo na mwisho. Yaani mnachokitafuta kwangu mtakipata. Mmenielewa?
Basi sawa, ninaondoka yangu, manake amenigeukia ubaya ubaya.
Ndiye ubaya ubaya, kumbe inakuwaje? Jinga mtupu. He. Ha.
Nanichekesha sana. Huyo Kiza anachokitafuta kwangu atakipata. Aniwezi kwa lolote. Na yani anachokitafuta kwangu Kiza, hey, sitamwacha salama.
Sasa udugu wangu, unajua mimi nimekuwa nina maswali mengi. Unakumbuka ile siku tuliongea kwamba tunaenda kule kufua eh?
Nakumbuka shoga yangu.
Sasa ile siku ulinitangulia mwenzako, nikapita kwa mmeo akaniambia umetangulia. Nikaja hadi kule mtoni ulikokuwa unafua nikakuta umeanguka umelala. Hivi nini kilikutokea siku ile?
Yaani shoga yangu mwenyewe hata sielewi kilichonitokea. Mimi najishangaa tu nimelala chini.
He?
Nimenyanyuka shoga yangu, nina nguvu za kufua, nikaendelea kufua. Kwa hata sielewi.
Sasa ilikuwaje kwaje? Maana unajua nilikuamsha, nilijitahidi kukuamsha, lakini wapi? Hukumbuki hata kidogo kilichokutokea.
Shoga yangu mimi sikumbuki kwa kweli. Yaani mimi najikuta tu ghafla tu yaani nimelala chini, hata sielewi ilikuwa.
Ilinipa wasiwasi, unajua. Unajua nilifikiria sana. Haya, udugu, yule Bi Kipompi wewe unamuelewa?
Shoga yangu. Kwanza mjukuu wake unamuonaje?
Katoto kale kamechangamka sana. Ona maji yana damu. Hapa sio pazuri. Kwanza tuondoke.
Jua na mwezi mpaka lishikane ndio chupa kifunguliwe. Haiwezekani. Nataka nifungue chupa, nitumie nguvu zilizopo ndani ya chupa. Nataka nitumie katika himaya yangu. Nakusikiliza.
Sisi hapa tuna shida.
Na shida gani?
Tulikuwa kule mtoni kuteka maji. Sasa ghafla tumeona maji yamebadilika rangi,
Yamebadilika vipi?
yamekuwa damu.
Ni muda huu.
Yaani saa hizi tulipotoka huko ndo tumefika hapa kwako, hatujaenda kokote.
Sawa, haina shida, nitalifanyia kazi. Mnaweza mkaenda.
Sawa chifu, shukrani.
Kinguya,
Ndio chifu.
waje damu inaonekana mitoni. Damu zote hazitakiwi kumwagika. Damu zote zikusanywe ziwekwe katika ghala. Inakuwaje damu inamwagika mtoni? Umemsikia Bibi Kipombe, kafara ya damu inahitajika kwa wengi sana. Fanya juu chini, damu zote zikusanywe.
Sawa chifu.
Kafara ya damu ikusanywe iwekwe katika ghala.
Simeli huyu. Dameli. Dameli.
Abe
Ah, mzima.
mzima siwe.
Ah, naona upo shambani hapo.
Ah, nimekuja kuangalia angalia shamba.
Ah, basi sawa, si unajua mimi na shambani kwangu.
Haya, kazi njema. Kazi njema.
Baadaye.
Manyasi yote haya.